Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza na kunifuatilia kwenye darasa hili. Swali hili ni swala ambalo najiuliza, lakini pia ni utafiti ambao nimeufanya kimaandiko, lakini pia kimaisha. Na watu wengi ambao unakuta wameitwa na Mungu, wamepewa neema, walipewa vipawa na karama, wengi ndio wanaoshambuliwa na uchafu, wengi ndio wanaoshambuliwa na majaribu, wengi ndio wanaoshambuliwa na vikwazo. Na hata hao unaowaona leo wanafanya machafu duniani, au ni wasanii au ni watu tofauti tofauti, unaona wamepotea, asilimia kubwa wengi wameitwa na Mungu. Sasa shetani anachokifanya ni kuwabadilisha wale watu, kubadilisha ufahamu wao na kuwateka akili na fahamu, ili wamwache mtakatifu, watembee katika njia zisizofaa. Kumbuka, duniani au vitu vya kimwili vina nguvu, vina sauti na vinaweza kumbadilisha mwanadamu asiporuhusu kushinda na Roho Mtakatifu kumsaidia. Ukisoma kitabu cha Wagalatia 5:16 anakuambia tukienenda kwa Roho hatuwezi tukatimiza tamaa za mwili. Na vitu vingi sana ambavyo vya kidunia vinasifiwa na watu wa dunia, asilimia kubwa mbele ya Mungu ni uchafu. Na huu uchafu unakuja ili shetani awaondoe watu wengi kwa Mungu, ili nyota ambao ni wa Mungu wakokotwe na shetani. Ule ufunuo wa neno linalosema kwamba na joka alikuwa akikokota theluthi ya nyota za mbinguni, kusoma Ufunuo 12 mstari wa kwanza mpaka 17, ndio hicho hicho. Lakini ufunuo ule ule kwenye kitabu hicho hicho cha Ufunuo 12:1 mpaka 17, tunaona mwisho, tunaona kwamba shetani alipomshindwa kumuua Yesu, kushindwa kumuua Bikira Maria, alienda kuwaharibu kanisa, yani kuharibu kanisa, wale watu wanaolishika neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Na hicho ndicho kinachoendelea kwa sasa. Unajiuliza kwa nini tamaa zinakusumbua? Unajiuliza kwa nini vita kubwa inakusumbua? Kwa nini ulipoanza kumjua Yesu, au kama una nuru ya Kristo ndani yako au roho ya Kristo ndani yako, kwa nini mambo ya giza yanakusumbua? Kwa nini vita haikomi? Jua umeitwa, jua una kitu ndani yako. Sasa anza kupambana, anza kustruggle, anza kujitoa kwa jina la Yesu, anza kujitoa kwa neno la Kristo, anza kujitoa kwa kubadilika. Kumbuka, kushinda dhambi si jambo ambalo linahitaji lele mama. Yusufu ili asilale na mke wa Potifa, ili ashinde, aliamua akimbie, bora ashtakiwe lakini aiache nguo. Kumbuka Daniel aliwahi kusema kwenye neno lake, akasema nawezaje ni mwangalie mwanamke au msichana na nafasi ya Mungu itakuwa wapi? Kwa kuna vitu lazima ufanye, kuna mawazo lazima upambane nayo, kuna giza lazima upambane nalo, na utapambana kupitia maombi, utapambana kupitia neno, utapambana kupitia kuongozwa na Roho Mtakatifu, utapambana kuruhusu mawazo yako kubadilika na mwili wako kubadilika na kuchukia dhambi na kuwa tayari kujitesa, kutesa mwili wako. Ndio maana Paulo alikuwa anafunga sana, ndio maana Yesu alikuwa anafunga, ndio maana Yesu alikuwa anajitenga. Kwa hiyo si kila mtu alikuwa anamweka karibu, lakini pia na yeye ametuambia tuenende kama na busara za nyoka, lakini na wapole kama hua, tujihadhari na wanadamu. Na hayo Bwana amezungumza kwa mtu yeyote anayempenda Yesu, akasema mimi nilipo na yeye pale awepo. Ndio maana Yesu akawa anamkemea Petro, anamwambia Petro, ondoka nyuma yangu shetani, kwa sababu huyawazi. Kwa sababu na Petro alikuwa ni mwanadamu, kwa hiyo kuna wakati alikuwa anaenda kimwili, lakini pia akamkana Yesu, lakini Yesu alikuja akamgeukia. Kwa hiyo leo amua kumgeukia bila kujali umeasi mara ngapi, umemkataa mara ngapi. Leo ukimlilia, ukimwendea, atakuita, atakuachilia baraka. Muda mwingine unaweza kupitia huo uchafu, majaribu, vita, vizuizi. Lengo ni Yesu akufundishe maisha ya giza na maisha ya nuru, kwamba huko uliko siko. Ina maana ukiendelea maisha hayo, mwisho wa mwisho utaenda jehanamu. Lakini leo ukiamua kutoka, ukiamua kuanzisha safari na Yesu Kristo, ndipo utaweza kumtumikia. Kwa hiyo usiangalie ni machafu mangapi umefanya, vita ngapi umefanya, mauaji mangapi umefanya, mimba ngapi umetoa, vitu vichafu umefanya, uzinzi ngapi umefanya, masturbation umefanya mara ngapi, au pornography umeangalia mara ngapi. Leo amua kujiambia kwamba sasa nahitaji kubadilika.
Na swali kubwa la kutafakari usema kwamba je, nikifa kama leo au nikiondoka leo nitaenda wapi? Na maana nitaenda jehanamu ya moto. Kwa hiyo jitahidi kila dakika, kila saa, omba rehema, mgeukie Yesu Kristo, ubatizwa kama hujabatizwa, mpokee Kristo Bwana, na kupa uhakika utaanza kutembea katika nguvu zake na Mungu atakusaidia. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.